Kidini inasema hivyo, lakini mi sidhani kwamba kitu ambacho kinaweza kwenda kukubadilisha maisha wewe kama binadamu ni kinatakiwa kuwa haramu. Tunazijua haramu nyingi sana, lakini sidhani kama betting ni mojawapo. Kama inaweza ikaenda kubadilisha maisha, ikafanya maisha ya mtu yakawa mazuri zaidi, sidhani kama ni kitu haramu. I don't think. Kwa hiyo siwaambii watu waache kubet kwa sababu ni kitu haramu. I don't believe kwamba betting ni haramu. Yeah, as a person.
Na naomba niongezee hapo ambapo Vida amezungumza.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanahisi kubeti ni kamali pia, na kwenye dini wamemention kwamba kitu haramu ni kamali. Unasema hudhani kama ni haramu, ila imeshawekwa ni kamali tayari, kwa maana kuna uharamu ndani yake.
Mimi siamini hivyo. Mimi binafsi siamini hivyo. I don't think so.
Inaweza kuna baadhi ya watu wakazungumza vibaya baada ya wewe kupokea dili la kubeti, unawaambiaje?
Nahisi tu kila mtu aishi maisha yake ambaye anahisi yeye ni sahihi kwake. Sidhani kama tunatakiwa kupangiana maisha in this life that we live in right now. The generation tunayoishi sasa hivi, kila mtu aangalie linalomhusu yeye na lile ambalo linamfaidisha na linamnufaisha yeye, kwa sababu at the end of the day it's your life, it's my life. Mimi ndo nimeamini hivyo. You don't want, deal with it. You want, you deal with it as well.
Okay.
Kwa hiyo tuishi katika path hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa kuadi kwenye hiyo point ambayo wengi wanasema kwamba kubeti, kucheza, kubashiri ni haramu. Tunafahamu kitu ambacho kama ni kitu ambacho kama ni haramu ama kitu hakipo rasmi, sidhani kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingekuwa inaruhusu hivi vitu kwamba watu wacheze.
Ingewezesha.
Lakini tunavyoongea hapa, kampuni za kubashiri Tanzania zinapewa leseni za kuendesha biashara kama biashara kawaida. Lakini pia Wema umemsikia akizungumzia hapa, hivi ni vitu ambavyo vinaenda kubadilisha maisha ya watu. Mtu amebeti amepata milioni 100, 200, anaenda kubadilisha maisha yake kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo unawezaje kusema kwamba huu ni mchezo kama michezo mingine jinsi ilivyo, kama football, kama basketball, kama boxing? Unaona kuna ushindi, kuna kushinda na kupoteza. Ndio jinsi ilivyo hata huku, ila kwa sababu huku kumewekwa kuna hela, labda ndio maana watu wanasema kwamba ukienda unapoteza moja kwa moja pesa, lakini ni michezo kama ilivyo michezo mingine. Ndio maana tunawakaribisha na ndio maana tumeruhusiwa kufanya kulingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa, balozi wa Helabet, Wema Sepetu. Sisi tunakupenda sana, especially mimi nakukubali. Kuna kitu umekiongea hapo, umesema ya kwamba kila mtu anaweza kaishi maisha yake. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa na namba kubwa. Kwanza ndio star wa kike nafikiri unaongoza kwa followers Instagram.
Yes. Yeah.
Kwenye ile namba kubwa kuna wengine wana maswali na vitu vingi sana vinaendelea. Hivi karibuni umeonekana unaposti vitu, watu wanajiuliza Wema ana changamoto gani, Wema ana vitu gani vinavyoendelea. Ungetamani kuwaambia ni vitu gani vinaendelea, kwa sababu wengi wanahusisha na masuala ya kupigwa, kufanya hivi na vitu vya hivyo.
Nikiongeza hapo, ukiwakaribisha kwenye familia ya Helabet.
Nadhani kwamba leo tutaongea kuhusu Helabet tu. Sidhani kwamba my personal life sasa hivi inahusu sana mkusanyiko wetu wa leo, na imani kubwa watu walikuwa wanategemea kwamba nitakuja leo nitaongelea kuhusu masuala yangu personal. As you can see, we are branded by Helabet, sio branded by Wema Sepetu's personal life au tumebrandiwa na Wema app au tumebrandiwa na nini. This is Helabet. Kwa hiyo ningependa wapenzi wangu, mashabiki wasionipenda na wanaonipenda, kwa leo watanisamehe, siko tayari kuongelea personal